Okay, so umeona kanyosha maelezo, lakini jambo liko sensitive, jambo
Bana Kanyosha
Ila
lina
jambo Baddest kajichanganya kwa manyang'au wa Chuga.
no, kwa manyang'au wa Chuga. Lakini amezungumza kwa hisia sana.
Ndio.
sana.
Kwa kijana ambaye ni mtafutaji unaelewa wapi ambapo anatokea.
Yeah.
Yeah.
So I don't know whatever is going on, natamani tu aweze kumalizana kwa sababu pia as we're speaking, Odi bwana ana ujumbe kwa Baddest na mashabiki zake baada ya Baddest kurudisha pesa hiyo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yani cha mwisho tu nimwambie mchizi, yani sorry, haina noma, mi mzuka tu, mambo yameisha na asiende mbali. Tuendelee tu kupendana sisi kama vijana, kusapotiana ni muhimu sana. Sometimes mtu kama unakuwa huwezi kufanya jambo, usimzungushe mtu, unamwambia tu oya bana, mi niko busy sasa hivi, kwa sababu hata na mimi na muda wangu naupoteza. Kuna time natakuwa na mimi nifanye hichi nifanye hichi, kwa hiyo nakuwa niko katika umbo mgando, nimeganda tu. Kwa hiyo sorry bana mwamba, usiwaze, tuendelee kusapotiana kama vijana fresh. Kama Mungu alipangaga tutafanyaga kazi, mimi na wewe tutafanya tu. Kama Mungu hajapanga hajapanga tu. Lakini sometime ukweli unamweka mtu huru na ukweli unamfanya mtu anajisikia vizuri. Alafu sisi ni watoto wa kiume ndio. Kwa hiyo sometimes tunaambiana tu ukweli bana, hii inawezekana, hii haiwezekani. Sorry kwa yote bana. Isiende katika picha ya ubaya sana. Mimi naomba isiende katika picha ya ubaya sana, kwa sababu hata mimi safari yangu bado ni ndefu, bado najitafuta, na ndio maana hata nataka kufanya undugu na hao ndugu zangu, lakini inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na mazingira, si unajua. Kwa hiyo mzuka hamna kwere, yani hamna kwere, yani ni amani, amani ya Yesu.